Najisikia faraja kwa sababu ni jambo jema. Ziko halmashauri nyingi Tanzania zinatamani kufikia kitendo hiki ambacho halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inaenda kufanya, lakini zinashindwa. Hivyo kwa kitendo cha kushindwa, maana yake yuko mtu aliyeweza. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikupongeze wewe, baraza la madiwani na waheshimiwa mabunge kwa usimamizi mzuri wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Wako wengi wanatamani kupata nafasi ya umea. Na walikuwa wengine wanaweza wakasema hata kesho hivi wapate hiyo nafasi. Lakini wengine ukiangalia historia yao pia inakupa mashaka pia ya haya mambo ambayo tunakwenda kuyafanya. Nikupongeze, hii ni ishara njema ya wewe Mstahiki Meya, waheshimiwa madiwani, naibu meya kwa kuweka alama njema kwenye halmashauri yenu. Na hiki mnachokwenda kukifanya kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndiko kitakachokupa kujitofautisha wewe na mtu mwingine yoyote atakayekuwa anaomba hii dhamana. Lakini nikupongeze mkurugenzi na timu yako ya watendaji kwa ukusanyaji mzuri wa fedha hizi. Tulipanga 23-24 kutumia bilioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Lakini leo hii tunakwenda kusaini mikataba ya bilioni 10.75. Maana yake kuna ongezeko la zaidi ya bilioni 4.7 ambayo limeongezeka. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya jitihada ya ukusanyaji wa mapato. Lakini pia unaweza tukaona jitihada ya ukusanyaji wa mapato, lakini ni namna gani Mheshimiwa Rais alivyoweza kufungua nchi yetu ya Tanzania kuweza kupata wafanyabiashara wengi, ambapo wale wafanyabiashara sasa wamepata uwezo mkubwa wa kulipa mapato yao. Hivyo mkurugenzi na timu yako ni kushukuru na nikupongeze sana. Ndicho maana nimesema halmashauri nyingi zingependa kupata fedha hizi. Nimeweza kufanya kwenye halmashauri zaidi ya 4, lakini ziko halmashauri ambazo mapato yake yote kwa mwaka ni bilioni 2, bilioni 3. Lakini nyinyi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunakwenda kutekeleza miradi ya ujenzi wa barabara ya bilioni 10. Maana yake ni mapato ya halmashauri kama 4 hivi unaweza ukazilipa hizo fedha kwenye hizo halmashauri. Niwapongezeni na kitu ambacho mnapenda kujitahidi. Lakini kuonyesha hizi jitihada, tulipangiwa kukusanya bilioni 81. Tumekwenda kukusanya zaidi ya bilioni 111. Kwa maana yake ni zaidi ya ongezeko la bilioni 30. Hii ndiyo inayotupa uwezo wa kuongeza kwenye ujenzi wa barabara hizo bilioni 4. Hivyo niwapongeze kwa kitendo hicho kizuri.